Nyie mnataka hela lakini hamjui mbinu za kupata hela. Ili upate hela nenda kamsikilize mwenye hela. Una hela alafu unakaa tu jeuri jeuri, utakusaidia nini?
Nothing.
Haukusaidii. Sisi tuna ujinga ujinga mwingi sana, na ni kwa sababu hatujafundishwa. Tukienda shule unafundishwa tu vitu vya kijinga jinga ambavyo haviji kukusaidia mtaani. Na ndio maana mimi nina elimu yangu sasa hivi naitoa kupitia kitabu changu. Yaani mtu akisoma hiyo lazima imbadilishe mazima. Atatoka kwenye hiyo ujinga ujinga wa kusema sijui bosi ananyanyasa, sijui Waswahili wakipata hela, sijui nini ujinga. Ndio Mswahili mwenye hela ndio msikiliza anachotaka. Akitaka hata kumnaisha miguu, jifunze mtandaoni huko si wanafundisha jinsi ya kufanya manicure sijui na nini. Yaani wewe ukitaka hela, sikiliza mwenye hela anachotaka afu kifanye, ndio unapata hela. Simple.
Ndiyo.
Sasa wewe mwingine nimeenda kusoma kompyuta. Haya, alikwambia kompyuta kuna watu wanataka uje uwasaidie shughuli za kompyuta nani? Sasa hivi kompyuta kila mtu anaweza kushika na soma kitu ambacho bosi anataka. Sasa hivi tunahangaika hapa na kazi ya 600,000 mpaka 8. Mpaka sasa hivi watu ambao wana uwezo wa juu kabisa hamna. Kila mtu tu anakuambia malezi, mimi na mtoto wangu nimlelea kwa najua. Oh please. Inabidi ujue bosi anataka nini. Alafu na wewe uweze kujua unawezaje kwenda kufanya yale majukumu yake. Kwa hiyo sio kwamba watu hawana hela, watu hawako tayari kwenda kuwahudumia watu vile wanavyotaka. Watu wanataka hela na wanataka wakafanye wanavyotaka wao. Yaani wewe uje nyumbani kwangu ufanye unavyotaka wewe na bado nikulipe. Huo ni upuuzi wa namna gani? Hicho kitu kipo kweli?
Hapana.
Hamna.
Hamna. Hamna, yani watu hawajui kabisa nini maana ya biashara. Ndio maana nikawa nasema hata biashara unayotaka kwenda kufanya, hakikisha watu ndio wanaotaka, sio wewe unavyotaka. Oh, mimi napenda sana kushona. Sasa nani alikwambia nataka nguo ya kushona bwana? Make sure una huo ndio ukweli. Sio unaelewa?
Unasikiliza watu.
Nataka utoke hapa unaumiza kichwa, unawaza vizuri biashara unayotaka kufanya.
Ndiyo.
Je, watu wako, watu wa kutosha wanaotaka uwashonee? Kwa sababu bila hivyo uta struggle, utaishia kushona nguo moja kwa mwezi. Utapata hela?
Hapana.
Hapana. Lakini sasa hivi labda kuna watu wanakunywa juisi fresh. Unajifunza kutengeneza juisi nzuri fresh, yani akija kwa Eva akinywa juisi anasema Mungu wangu, eh? Na watu sasa hivi wanataka mambo ya afya zaidi. Kwa sababu ya magonjwa, lifestyle, watu wanaumwa mafigo manini. Kwa hiyo wakinywa vitu hivi vya asili na wewe umejifunza kutengeneza juisi, lazima utapata kundi kubwa la watu watakuja kunywa juisi. Unapata hela. Si ndio? Kwa hiyo nataka kusema pointi yangu ya msingi, ukifocus kwenye watu wanachotaka, sio wewe unachotaka.
Ndiyo.
Huo ndio ujinga wa dada wengi hapa. Wanataka waende majumbani kwa watu wafanye wanavyotaka. Anachotaka bosi wako ndicho kitakachokupa hela wewe. Ila kama hutaki, kaa kwenu. Wala usije kutusumbua hapa, si hatutaki watu wa hivyo. Kaa kwenu. Unataka kufanikiwa, nenda kuwa tayari kwenda kusikiliza bosi wako anachotaka. Na uwe tayari kufanya, yani sio kwa visirani. Maana wengine wanafanya lakini anafanya yani huku bosi anakuambia ni dada hapana. Kwa nini anashindwa kufanya kazi? Anafanya lakini sasa anajivuta, anavuta mdomo, anakasirika, mavisirani. Si hata mimi sipendi. Mimi mwenyewe nikiona tu dada yani yuko kwenye mudi ambayo hanionyeshi kwamba anafurahia, ni mtume. Si mtume, nafanya tu mwenyewe. Lakini ndo namuondoa. Nafanyaje? Nafanya mwenyewe shughuli zangu, namuondoa, natafuta mwingine ambaye nataka nione ana smile.
Unamuondoa.
Hiyo ndio inanionyesha kwamba yuko tayari, anataka kutumwa. Namwagiza, dada naomba nitengenezee matunda, yani ana smile. Lakini mwingine kanuna, nasema atatemea mate huyu dada. Nenda, asante sana. Hivyo unatafuta mwingine mwenye uelewa. Uongo?
Kweli.
Ndiyo.
Uone wadada wanafanya vitu vituko vituko kwa sababu ya hizo kutokujitambua na hizo chuki zao yani. Kwanza ni ignorance, giza, kutokujua maarifa, ile knowledge yako ile ya huduma. Kwa sababu hawajui nini maana ya huduma, wanakuwa wanafanya makazi kwa visirani. Ndio hao wanafanya fanya vitu vya uchafu uchafu ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi hapa kazi yangu ni kwa brush, sawa?
Ndiyo.
Na hilo brush ndugu yangu sio la bure. Ndio maana anayekuja hapa nafunga naye mkataba. Kabla hajafika hapa nianze kumpanua mawazo na kumuonyesha dunia nyingine, lazima pale asaini mkataba. Kwa sababu mimi siko hapa napoteza muda. Msije mkadanganyika. Sipotezi muda. Hujanipa hela keshi, lakini ile commitment ya mwaka mzima hiyo pia ni hela. Kwa sababu bosi wako ananilipa mimi ili nimpe dada wa kwenda kufanya mwaka mzima kazi. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo maarifa ninayotoa hapa ni maarifa ya kwa mtu ambaye yuko radhi kwenda kufanya kazi ili wote tufanikiwe.
Ndiyo.
Wewe upate hela na mimi kama taasisi ya haki za wanawake wa Wadada Center tupate hela. Tumeelewana?
Ndiyo.
Ndiyo.
Haya.